Inawezekana leo hii mdudu aina ya buibui akikung'ata, atatokea mshikaji wako mmoja mwenye masiara atakwambia, mwanangu utakuwa Spider-Man. Yeah, ni kitu ambacho kimebrandiwa muda mrefu. Tunafahamu movie za Spider-Man kipindi cha miaka 2002 huko watu walikuwa wakiziangalia na zilitrend sana. Yani mdudu aina ya buibui akikung'ata inaonekana kama utakuwa Spider-Man kama walivyokuwa kina Peter Parker. By the way, zilikuwa ni movie tu. Sasa kwenye mahojiano ambayo alikuwa akihojiwa mwigizaji wa filamu ya Spider-Man ambayo ina trend kwa sasa hivi, tunasema huyu ndiye mtu ambaye yuko kwenye chat, Tom Holland alikuwa akifanya mahojiano na aliulizwa maswali mengi sana kuhusiana na uhusiano ama ukaribu wa yeye pamoja na rafiki zake ambao walishawahi kucheza pia movie za Spider-Man, namaanisha Spider-Man iliyotoka 2002, 2004, 2007 pamoja na hizi mpya ambazo alibadilika Spider-Man kutoka kwa yule mshikaji ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Tobey Maguire ambaye yeye alicheza sehemu ya kwanza kwenye Spider-Man 2002, lakini pia alicheza sehemu ya pili kwenye Spider-Man 2004 na Spider-Man ya tatu 2007. Mpaka pale mabadiliko yalikuja kuingia kwenye Spider-Man inayofuatia ambayo alicheza Andrew Garfield ambaye pia alifanya vizuri na kuja kumwachia Mnyamwezi sasa ambaye ndio tunamuongelea siku ya leo, Tom Holland, ambaye yeye alifanya mahojiano na aliulizwa kuhusiana na ukaribu wa hawa washikaji wote watatu, na alichojibu, guess what? Alisema kwamba huwezi amini kwamba hawa washikaji wana maelewano mazuri sana na wana group lao la WhatsApp ambao wameliita The Spider Boys, uwaga wanajadiliana masuala tofauti tofauti na ushikaji wao ambao umetengenezwa na filamu hii ya The Spider-Man. Sasa na mnukuu alivyoongea alisema, "We have this amazing bond as three people. We have been through something that is so unique that is really like brothers. We have a group chat and we catch up every now and then. It is called Spider Boys." Alisema hayo Tom Holland akiwa na maana kwamba tuna bond nzuri sana, yani tuna ukaribu mzuri sana, na kutokana na hichi kitu cha kipekee ambacho kimetufanya tujuane kama brothers, mpaka tuna group chat ambayo tumeipa jina la Spider Boys, kujuliana tu hali kila siku. So haya ndio aliyoongea Tom Holland ambaye yeye ni mhusika wa movie ya Spider-Man. Watu wengi wanatamani kuona hawa washikaji pia wakaja na comeback ya pamoja. Kuna picha ambazo zinaunganishwaga wakionekana kama wapo pamoja na vitu kama hivyo. Inaonekana mashabiki wanatamani kuona pia kampuni hii ya Marvel wakitengeneza picha ambayo inaunganisha hawa jamaa wote na ikawa special kinoma noma. Niambie wewe kwa upande wako ni Spider-Man gani uliikubali zaidi kati ya zile Spider-Man ambazo zilitoka? Ndakutajia ya kwanza ilitoka 2002, Spider-Man ya pili ilitoka 2004, Spider-Man 2, ya tatu ilitoka 2007, Spider-Man 3 ikatoka The Amazing Spider-Man 2012, ikaja The Amazing Spider-Man Part 2 ya 2014, ikafuatia Spider-Man Homecoming ya 2017, na ikaja Spider-Man Far Away From Home. Niambie wewe kati ya hizo ni movie gani ya Spider-Man uliikubali zaidi, na kati ya hawa wahusika watatu ni nani ambaye ulikuwa unamkubali kinoma noma? Kuanzia wa kwanza ambaye ni Tobey Maguire, akafuatia Andrew Garfield na sasa hivi ni Tom Holland. Dondosha comment yako hapo chini. Mimi naitwa Lil CK, papi wa moto kabisa. Kisha ume like, ume comment na kusubscribe. Kama hujanifollow pia make sure umenifollow hapo. Thank you for your time, thank you for watching.